Hii ni Habari Kwanza.
Naam, asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia tukikuletea taarifa mbalimbali ukiwa umesubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea ziweze kukufikia mapema. Sasa taarifa ambayo tunayo hivi sasa inatoka Ikulu ambapo mama ameamua kufanya maamuzi juu ya wafungwa zaidi ya 5,000. Taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Chamwino. Katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5,001 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu ya vifungo mbalimbali. Miongoni mwa wafungwa hao 1516 wameachiwa huru baada ya kupunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha sheria ya magereza sura ya 58, na wafungwa 3485 wamepunguziwa robo ya adhabu zao badala ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa chini ya kifungu cha 49 cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa 3485 waliopunguziwa adhabu zao wataendelea kutumikia sehemu ya kifungo iliyobaki. Mheshimiwa Rais Samia amewataka wafungwa wote walioachiwa huru kutumia vyema mafunzo waliyopata wakiwa gerezani na waungane na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa huku wakiheshimu na kuzingatia sheria. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewatakia heri Watanzania wote katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano na amewataka kutumia siku hii kutafakari juhudi mbalimbali zinazofanywa katika ujenzi wa taifa na wajibu wa kila mmoja katika kuendelea kujenga taifa imara. Ameahidi kuendelea kuuenzi, kuulinda na kuuendeleza Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa manufaa ya Watanzania wa pande zote mbili. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Chamwino, tarehe 26 Aprili mwaka 2021. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tumekusogezea hivi sasa, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, lakini acha maoni yako juu ya msamaha huu ambao Mama Samia Suluhu Hassan yeye ameamua kuutoa kwa wafungwa.